Ukiambiwa hifadhi skimu, hivi unaelewa nini? Inawezekana kabisa. Ni hivi, maisha bora? Yes. Maisha ya uhakika? Yes. Si ndio hifadhi skimu? Sasa basi, hujakosea kabisa. Haya yote ni faida pale endapo wewe ambaye umejiajiri ukajiunga kwa jisajili na hifadhi skimu kupitia NSSF. Sasa basi, nikwambie kitu, usichelewe, jisajili sasa, kwa sababu mafao ni mengi. Uende ukapata ulemavu wakati umejiajiri, ama ukastaafu kwamba nguvu zimekwisha, sasa umekaa tu nyumbani, lakini hifadhi skimu inakulea mpaka mwisho wako wa maisha. Sasa basi, kupitia maonyesho haya ya Sabasaba kulikuwa na siku maalum ya hifadhi skimu kwa wale waliojiajiri hapa hapa katika maonyesho haya ya Sabasaba. Sasa basi, kusikia hili, hebu tupate nafasi ya kumsikiliza Bwana Ekwabi Mujungu. Yeye huyu ni mkurugenzi wa rasilimali watu pamoja na utawala, akielezea zaidi nini umuhimu wa hifadhi skimu katika siku hii maalum ya hifadhi skimu kwa wananchi ambao wamejiajiri.
Serikali ya awamu ya sita imeendelea kuweka mazingira wezeshi kuhakikisha huduma za hifadhi ya jamii zinafikia Watanzania wote bila kujali aina ya shughuli wanazozifanya. Kupitia shughuli za kiuchumi ambazo mnazifanya, NSSF tunaamini mnapoendelea kujiunga na kuchangia, mnajihakikishia kuwa na akiba pamoja na kinga pindi mnapata majanga mbalimbali. Hivyo natoa rai kwenu na kwa Watanzania wote waliojiajiri kutumia nafasi hii kuhakikisha mnajiunga na kuchangia NSSF ili muweze kunufaika na mafao mbalimbali. Kujiunga na NSSF ni uwekezaji wa uhakika kwa maisha ya sasa na ya baadaye. Kadiri mtu anavyoanza kuchangia mapema ndivyo anavyojenga msingi imara wa kunufaika na mafao mbalimbali yatakayomsaidia yeye na familia yake pale atakapohitajika.
Pia akatoa wito kuhusiana na wale waliojiajiri kujiunga, kujisajili na kuendelea kuchangia michango yao baada ya kujisajili.
Dhana ya kujiwekea akiba wakati mwingine imekuwa haieleweki kwa Watanzania wengi, na wengi wamekuwa wakijikuta kwamba anatumia kila kitu ambacho amekipata na kwa muda fulani baadaye anaanza kuhangaika. Hata kama aliweza kujipatia kipato kikubwa, lakini baadaye anajikuta wakati umri umekwenda, nguvu zimeisha, anashindwa kumudu maisha, na maswali anabaki kuanza kujiuliza, ilikuwaje? Mbona huyu alikuwa anafanya kazi vizuri? Mbona alikuwa na biashara nzuri? Imekuwaje katika umri huu sasa mambo yameuendea vibaya? Ni kwa sababu wakati mwingine ni kukosa elimu na kujua umuhimu wa kujiwekea akiba. Sisi tunatumia fursa hii adhimu kabisa kutoa elimu na umuhimu wa kujiwekea akiba ambayo itakuwa na manufaa makubwa kwa siku za baadaye, au katika kipindi ambacho kila ambacho ulikuwa unakifanya pengine kwa namna moja au nyingine kimekoma.
Basi katika siku hii maalum ya hifadhi ya jamii kwa wananchi ambao wamejiajiri, wananchi mbalimbali waweza kupata elimu mbalimbali kuhusiana na namna gani ya kujiunga, wewe unatakiwa uwe na sifa gani, na vile vile vigezo, vitu kama hivi. Lakini unajua hiyo buku yako 1000 hiyo ina thamani kubwa sana hapa NSSF kupitia hifadhi scheme. Basi tukae kwa utuo tumsikilize meneja wa hifadhi scheme NSSF Bi Rehema Chuma, yeye kwa undani zaidi akizungumzia namna gani unaweza kujiunga na sifa zako, na wewe uliyejiajiri unatakiwa ufanye vitu gani ili uweze kuwa mwanachama wa hifadhi scheme. Karibu tumsikilize.
Mtanzania yoyote ambaye ni mjasiriamali anaruhusiwa kujiunga na wanachama kuanzia miaka 15 mpaka 70. Lakini huyu mwanachama sasa akishajiunga tutampa kumbukumbu namba kwa ajili ya yeye sasa kuanza kuchangia. Kima cha chini cha uchangiaji ni 30,000, lakini kwa mtu mmoja mmoja ndiyo 30,000. Kama utakuwa wewe na familia yako, kama mke au mume na familia yako ya watoto wasiozidi 4, basi utachangia 52,200. Lakini hii ni kima cha chini cha uchangiaji. Ikiwa una uwezo na mtaji wako ni mkubwa na unapata faida kubwa zaidi, weka akiba zaidi ili mafao yako ya mwisho yaweze kuwa manono. Lakini pia tumeona kutokana na namna ambavyo mnafanya shughuli zenu, Ni za msimu, mtu ukaamua kujichangia kwenda mbele ili kutunza akiba yako na usiwe hapo katikati una vipindi ambavyo umekosa kipato, basi tutakuruhusu kwenda mbele miezi 12.
Leo unapanda, kesho unavuna. Kila siku unapambana kujenga maisha bora. Lakini je, umejiandaa kwa kesho? NSSF inakupa nafasi ya kuweka akiba hata kama umejiajiri. Hifadhi Scheme inakuhakikishia ulinzi wa kipato, faida ya akiba na uhakika wa maisha ya baadaye. Jiunge leo, linda kesho yako. Akiba ya leo, uhuru wa kesho. Usisubiri kesho, anza leo. Jilinde, jiwekee, jiamini. NSSF, tunajenga maisha yako ya sasa na baadaye.
Hujachelewa. Najua sauti umeisikia sana kuhakikisha kwamba wewe ambaye umejiajiri uje ujisajili NSSF ili uweze kupata faida nyingi ikiwemo mafao kama yule mtu mwingine ambaye unasikia mtumishi mwingine, na wewe vile vile una fursa hiyo kupata mafao ya matibabu, mafao vile vile ya kama umepata ulemavu, vile vile na mafao mengine mengi. Cha kufanya tu, hujachelewa. Hapo hapo ulipo viganja vitaongea. Kama una simu yako ya kitochi ama smartphone, gonga tu msimbo wa nyota 152 nyota 00 alama ya reli. Tayari umeshafungamanisha na huduma ya Hifadhi Scheme, unaendelea kujisajili, hujachelewa. Umeshasikia? Nikwambie tu, hata wewe inakuhusu Hifadhi Scheme. Habari ya saizi, hata wewe inakuhusu, hata wewe inakuhusu, na ndio maana uko hapa.
Salama kiongozi. Ndio, naam, inanihusu. Inanihusu sana na ndio maana niko hapa.
Karibu sana. Unaitwa nani?
Asante. Naitwa Amadi Kapaya, ni mfanyabiashara ambaye nimejiajiri, niko hapa Dar es Salaam nafanya shughuli zangu binafsi. Nimeshajisajili na kadi ninayo nimeshapata. Hifadhi Skimu ina faida kubwa nyingi sana, hasa kwa upande wa vijana na wananchi wa makundi yote, haijabagua. Kwa upande wa vijana kuna masuala mazima ya kujiwekea akiba badala ya kutumia fedha katika matumizi ambayo yale hayana umuhimu zaidi. Kwa kupitia NSSF unaweza kujiwekea akiba na masuala mengine ya kusaidia kimaisha.
Unajua kuna uzee, si ndio?
Sahihi.
Hebu waambie Watanzania hapo.
Hawa Watanzania wenzangu na washauri mje kwa wingi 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 sana sana katika ofisi zote ambazo zinapatikana nchi nzima za NSSF kuhakikisha mnajiunga. Gharama ni nafuu, unalipa kwa siku, unalipa kwa wiki, unalipa kwa mwezi. Ni huduma ambazo ni bora na unahudumiwa kwa wakati sahihi. Mambo safi kabisa, vijana wenzangu hamjachelewa, waini kwa wingi NSSF, mambo ni mazuri.
Hata wewe inakuhusu, bado hujachelewa. Jisajili sasa kama mwamba huyu hapa. Mwamba unamwona huyu?
Na mambo safi kabisa, waini kwa wingi, tujisajili NSSF, mambo ni poa, tunapaka rangi.
NSSF.
Tunapaka rangi.
Eneo pendwa hili. Ukiingia katika banda la NSSF, wale waliojiajiri sauti ile wameisikia NSSF. Kujisajili kwa sababu yeye amejiajiri, na ndio hapa kinachofanyika. Tayari wanaendelea na usajili kwa wale waliojiajiri.
Kumbe NSSF sio tu aliyeajiriwa, hata ambaye umejiajiri unaweza ukajiunga na NSSF na ukapata manufaa kama mtu ambaye ameajiriwa. Kwa hiyo maana yake, kwa namna nyingine, NSSF imeweza kusaidia kwamba aliyeajiriwa na aliyejiajiri wote wananufaika na mfuko huu kwa kuweza kusonga mbele katika maisha.
Jambo hili bwana ni jepesi sana, usifikirie gumu. Na wewe uliojiajiri, hata ulipokuwepo huko nyumbani, una nafasi hiyo kujisajili. Cha kufanya ni muhimu tu, namna kujiunga, wewe piga tu msimbo wa nyota 152 nyota 00 alama ya reli, basi mambo yanakuelekeza. Unabonyeza 9 ajira na utambuzi, ukishuka hapa 6 unakutana na wamba kabisa NSSF, alafu ukiendelea namba 4 unabonyeza 1 unajisajili, ama vile vile maelekezo utayafuata. Ukiwezekana vile vile unataka kujua michango yako inaendeleaje, utakujua unataka kuchangia, unaendelea humo humo, ni kidigitali zaidi, na usipate tabu wewe mwenye kiswaswadu. Hivyo hivyo unapiga, unafanya mambo kama haya, unaendelea. Hifadhi Scheme, mpango mzima. Naitwa Salum Mkambala, asante sana.